Hawakuwa wameokoka.
Wacha nimuulize Yesu, kama wanafunzi walikuwa wameokoka na wewe unatakana uokoke, sawa?
Sawa.
19:23 Mathayo.
19 19:23.
23 Mathayo. Haraka haraka.
19:23 inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Kuingia.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nani? Twende.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakasemaje? Haya, mpatie microphone. Wanafunzi wa Yesu wakati walisikia tajiri kuingia kwa Mungu ni kama ngamia kuingia katika mtundu ya sindano, wakastuka sana. Wakamuuliza Yesu, basi ni nani awezaye kuokoka? Si swali imeulizwa hiyo. Wanafunzi wamemuuliza nani?
Yesu.
Nani anafaa ajibu?
Yesu.
Yesu, eh? Majibu yako utayakubali? Vile atasema utayakubali?
Nakubali.
Haya, mpe aendelee.
Yesu akawakazia macho.
We, hebu mpe maiki. Mtu nikukazia macho hivi nikaze macho hata nyumbani. Ukikazia bibi yako macho, si anaona huyu bwana amekasirika. Kwa hivyo kukazia mtu macho ni ukasirika.
Kasirika.
Kwa hivyo Yesu kwanza hiyo swali ya kuokoka alifanyaje? Alikasirika. Haya, mpe amalize.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Ndio. Ila Mpe maiki. Yesu aliulizwa habari ya kuokoka sawa na wanafunzi, sawa?
Sawa.
Akasemaje?
Kwa binadamu
Hayo afanyaje?
ni ngumu kuokoka.
Na wewe ni binadamu ama mnyama?
Mimi ni binadamu.
Na mimi ni binadamu ama ni mnyama?
Binadamu
Na Yesu anasema kwa binadamu haiwezekani mtu kufanyaje?
kuokoka.
Na wewe umesema umefanyaje?
Kuokoka.
Kwa hivyo umempinga nani?
Yesu.
Ukimpinga Yesu siku ya mwisho wapi?
Motoni.
Unataka kwenda motoni?
Hapana.
Kwa hivyo kama hutaki kwenda motoni, unatakana umfuate nani?
Yesu.
Vile alikuwa anavaa.
Fanya.
Yesu alikuwa anaenda kanisani, msikitini?
Hiyo sijajua.
Hujajua. Je, ukijua unaonaje ufuate?
Nikijua nitamfuata.
Utamfuata. 9:23 Mathayo.
9:23 inasema, Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe aliona wapiga filimbi.
Ndiyo. 9:23 Mathayo.
9:23. Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe
Rudi pale ile 16. Hiyo nafikiri imetoka.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo ndio. Ndio. Mpe mic. Desturi ya Yesu kila siku ya Sabato ambayo ni siku ya ibada, alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Nazareti.
Inaitwaje?
Nazareti.
Kila siku ya Sabato alikuwa anaenda nyumba inaitwa sinagogi, sawa?
Sawa.
Ndio Biblia inasema, sawa?
Sawa.
Sinagogi unajua ni nini? Sinagogi unajua ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Biblia unaamini?
Naamini.
Hebu soma hapo. Hebu kuja hapo karibu, karibia kwa mic. Kuja change hapo na huyo mwingine. Huyo mwingine change, wewe kuja hapo. Karibia hapo wewe. Wewe kuja hapo na huyo mwingine kuja hapo. Hebu soma hapo haraka, ndio nataka kupeana maswali. Najua mimi nimepewa kazi ya chairman sasa. Ndio hivyo. Hebu soma. Soma. Wewe. Mic weka hapa. Soma. Hebu soma vile imeandikwa. Si usome.
Sinagogi. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Msikiti.
Na Muhammad alipokuja akaona mwenzake Yesu anaenda msikitini, naye akaenda wapi?
Kwa msikiti.
Kwa hivyo hawa ni dini ngapi?
Moja.
Gani hiyo?
Msikiti.
Watu wa msikiti wanaitwaje? Kwa hivyo wewe Kitabu cha Biblia kinakuonyesha uende wapi?
Waislamu. Kwa msikiti.
Ukikataa kwenda msikitini unaenda wapi?
Naam.
Uko tayari?
Hapana.
Haya. Kuna swali lingine?
Sina.
Nataka kupatia mwalimu. Nani yuko na swali hapo? Nyinyi mmekaa chini. Nataka yule ako na swali lake, amepanga swali lake. Wewe uko sawa? Huyu ako sawa kweli?
Moto imeisha, moto yake imeisha.
Haya, patia yule ako na swali. Hebu mpatie huyo kijana. Ehe, patia huyo kijana. Una swali?
Na swali pale.
Unaitwaje kakangu?
Mwenyewe naitwa Edwin.
Eh?
Edwin.
Edwin, eh? Swali lako ni gani, Edwin?
Swali langu ni
Kwanza hatujajuana, wewe ni Muislamu, Mkristo, huna dini, wewe ni nani?
mimi Mkristo but complicated actually.
Complicated, eh? Okay. Swali lako ni gani sasa?
But kitu nafanya nikuwe complicated.
Eh.
Hizi dini zinatuhangaisha.
Zinawahangaisha.
Yeah, tuna namna tujue tutaenda Ukristo, tutaenda Uislamu, tujue tutafanya nini.
Sasa wewe unatakaje? Hebu niulize swali.
Swali langu ni
Yo. Ehe.
wale, for example, you are going, mnafanya
Ehe.
sheikh mkubwa pale, si ndio?
Mhm.
Sijajua Ukristo.
Ehe.
Tuko na Wakristo, tunakuanga na pastor, tunakuanga na bishop, nini na nini.
Ehe.
Pata pastor pale, for example, anasema anafanya maneno sijui nini, unapata atitoa sadaka, sijui toa nini na nini.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Sasa unataka ehe. Swali ni sasa?
So me for example nataka kuuliza hiyo dini ya Kiislamu iko sawa na hiyo ya Kristo inasema ati toa sijui sadaka hii ya for example, ngoja pole pole shek.
Eh. Haya. Mhm. Ah, twende tu.
Ah, inasema toa sijui 310, sijui toa hii mbegu, sijui toa hii.
Uliza swali lako mpaka utosheke. Ehe.
So hiyo ndo challenge yangu. Nataka tujue watu tuko wapi yani.
Haya.
Tuko katika dini tunaelezaje?
Haya. Mimi ni mwenyekiti na niko na saa hapa.
Ah.
Mimi naangalia dakika 10. 10 minutes, ukipitia 10 minutes mimi nakata. Kwa hivyo Kasim, swali la kwanza. Je, anauliza hivi, hii maneno yeye amechanganyikiwa. Kule kwao wanatoa sijui 310. Je, kwani Waislamu mko namna hiyo? Hiyo ndio swali lako. Haya, dakika 10 mwalimu wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe mic. Nikumbushe jina.
Edwin.
Edwin. Edwin, karibu sana. Feel free, feel at home, feel at muhadhara. Sawa eh? Umeuliza swali nzuri sana na tunataka kukutoa katika hiyo hali ya complicated, ukuwe uko sawa, unajua unaelekea wapi. Kwanza, dini hazichanganyi, wanaochanganya ni watu. Ukishajua dini ni nini, hautachanganyikiwa. Dini ni njia, mafundisho ya manabii inayofikisha watu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ukijua mafundisho gani manabii walikuwa wanafundisha, hautachanganyikiwa na maneno ya watu, kwa sababu wenye kuongea ni wengi na hauwezi ukasikiza opinion ya kila mtu. Upande wa Uislamu mambo ya kutoa na mambo ya kupokea haiko kama upande ule mwingine kwamba lazima utoe fungu la 10 kila mwaka ama mwisho wa mali yako. Katika Uislamu hata fungu la 10 haiko, ni unatoa ni mbili, yani ni fungu la ni mbili na robo peke yake. Hiyo ndio unatoa katika mali yako mwisho wa mwaka. Ngoja alafu hizi sadaka pia hakuna kuwekea mtu sharti yeye asipotoa sadaka hatafanikiwa. Hiyo si sharti. Mtu anatoa sadaka kwa kuridhika, kwa kutaka yeye. Sawa eh? Hebu sikiza Qur'ani sura ya pili aya 261 62. Twende.
2 260
Naam. 162, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Twende vitu.
Mfano wa wale
Mfano wa wale wanaofanya nini?
wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa punje moja iliyotoa mashuke 7,
Naam. Safi. Wewe wakati unapanda mbegu moja ya mahindi inatoa mashuke 7, hivi yote ni faida ile mbegu moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo ukitoa mali yako Mwenyezi Mungu anakupigia double multiple, inakuwa nyingi. Twende.
ikawa katika kila shuke pana punje 100.
Kuna nini? Kuna punje 100, yani umeweka tu, umepanda mahindi 3 4 mshimo moja, lakini imetokea shuke nyingi. Hizo ni faida kwa yule mwenye kutoa, lakini halazimishwi kupenda kwake. Twende.
Na Mwenyezi Mungu humzidishia mtakaye zaidi kuliko hivi.
Naam. Twende.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa mkubwa na mwenye kujua.
Endelea. Naam. Shuka haraka. Naam.
Wale wanatoa mali zao
Wale wanaotoa mali zao kwa njia ya Mwenyezi Mungu.
kwa njia ya Mwenyezi Mungu
Ukimsaidia mtu kwa njia ya Mwenyezi Mungu, maana yake, sikiza Edwin, maana yake hauhitaji upige picha, hauhitaji uweke kwa internet, hauhitaji umuonyeshe mtu nimemsaidia, hauhitaji ukuje useme huyu fulani kama si mimi alikuwa huyu anakaa uchi, sijui anakaa njaa. Haramu katika Uislamu. Sikiza inasemekanaje?
kisha hawafuatishi walioyatoa
Kisha hawafuatishi walioyatoa nini?
masumbulizi
Masumbulizi. Unamsumbua mtu kwa sababu umempatia, wala udhia.
wala udhia.
Hufai kuudhi mtu kwa sababu umempea. Ukimpea unampea kwa ajili ya Mungu basi, na unatarajia malipo kwa Mungu wala sio kwake. So we don't do exchange kwa mambo ya sadaka. Si kama vile huko unasema mimi napeana ndo nipate miujiza. Hapana, sisi tunapeana ndo tupate thawabu kwa Mungu. Mpe mic. Mmenielewa hiyo kwanza?
Kaka.
Umenipata eh? Sasa sikiza mambo ya dini sasa, kwa sababu hiyo ndio swali ya kwanza imeleta hii mambo yote.
Sasa
Dini iko na hii mpango. Sikia hizi njia sasa, alafu nikusaidie. Ama uko na nyingine?
umechanganya kidogo ile swala ya kwanza, nilikuwa narudia swala ya pili.
Naam.
Kwa tumeongelea mambo ya, ulikuwa umeongelea mambo ya sadaka.
Naam, sadaka kutoa.
Tunaenda tunasema for example Wakristo nini hivyo hivyo na hivyo.
Anatoa fungu la 10 eh.
Unajua sijapata pale, hujatueleza hadi mbona unataka tukue Waislamu kwa
Sasa ndio nakueleza, ndio nimekuja kwa mambo ya dini sasa. Mbona tunataka uwe Muislamu na huku unatoa na huku unatoa. 6:126 sasa sikiza. Hiyo ndio tunakufanya yani uwe Muislamu, tunataka uwe Muislamu. Naam, twende.
6:26 inasema, na hii dini ya Uislamu, ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Inasemaje? Ati nini? Ndio nini? Iliyo mpe. Umesikia dini ya Uislamu ndio njia inayoenda kwa Mwenyezi Mungu, tena iliyofanyeje? Iliyonyoka hivi straight. Unajua kunyoka?
ni nyoka hiyo.
Yani haina zigzag, hakuna kona hata moja, imenyoka. Ukiuliza kitu unapewa straight to the point. Ndio maana tunakuambia ufuate Uislamu.
Sawa, nimeelewa. Lakini naweza uliza mbona wadada wa Kiislamu, hiyo ni ya pili, wadada wa Kiislamu na Wakristo wako na tofauti fulani.
Tofauti ni kubwa kama vile ya dini tu.
Ngoja kidogo sijamaliza.
Okay.
Wako na tofauti, wale unapata wadada wa Kiislamu wanajifunga nywele upate uoni, wamepiga hivi, alafu wadada wa Kikristo saa zingine unapata wameachilia nywele hivi na hivi, wamepiga maumbile, yani wanaonyesha ile mwili hapo.
Hapo hivyo ukiona unaona nani ndio anafuata njia kisawasawa.
Unajua toka kitambo tukifuata maybe Biblia, acha nitumie njia ya Yesu. Mimi vile niliona, nilianza kufuata movie za Yesu. Yesu alikuwa amefuga nywele
Amevaa kanzu
na wale kitambo
kama hii yangu.
amevaa kanzu akaenda akiswali kwenye,
Amevaa kanzu sinagogi na hekalu kama Waislamu.
sijaelewa hizo bado,
Na Mariamu alikuwa anajifunika,
alikuwa anajifunika nguo refu,
anavaa nguo refu, avai miniskirt.
lakini Wakristo na Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunamwabudu Yesu bado.
Tunamwabudu nani tena?
Yesu.
Yesu.
Lakini tunamwabudu Mwenyezi Mungu na Yesu akiwa
Unaona sasa ndo complicated hiyo sasa, complicated.
Hapo ndo complicated. Sio
17:3 Yohana, hatumwabudu Yesu. Twende vitu.
Na uzima wa milele ndio huu,
Edwin, ukitaka eternal life paradise, njia peke yake ndio hii Yesu anakuambia, na uzima wa milele ndio huu. Upi?
wakujue wewe
Wewe unafaa umjue yeye nani?
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee tena wa kweli, na nani?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliye mpe. Kumbe wewe ukitaka uzima wa milele sharti ujue Mungu wa pekee na wa kweli, sawa? Sawa eh? Kama ilivyosema andiko.
rudia andiko.
Arudia, changamka alafu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wafanyeje? Ehe. Na nani? Uliye mpe. Yesu anatangaza uzima wa milele freely, wazi tena kwa mwenye anataka. Mwenye hataki amlazimishi. Anasema ukitaka uzima wa milele ndio huu, ukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na nani? Yesu Kristo uliye
Yule mtuma.
aliyetumwa na anayetumana nani boss?
Aliyetumwa.
Eh?
Aliyetumwa
Ndio boss.
ndo mkurugenzi pale.
Na yeye ndio anafaa kuabudiwa, sawa?
Ya, anafaa kuabudiwa.
Yule aliyetumwa anafikisha ujumbe wa nani?
Wa
Mwenyezi Mungu.
si Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ametuma
Ametumana. Yule anayetumwa anafikisha ujumbe wa nani?
wa aliyetumwa.
Aliyetuma.
Hebu rudia kidogo.
Aliyetumwa anafikisha ujumbe wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wakimfuata yule mwenye ametumwa, ina maana wataelekea kwa nani?
Ya. Kwa Allah pale.
Kwa sababu yule aliyetumwa ametumwa aelekeze watu kwa nani?
Mungu.
Sio kwake. Sasa unasemaje sisi tuelekee kwa Mungu? Kwa sababu kwa Uislamu tunaamini manabii wote mpaka Yesu ni nabii na mtume aliyetumwa na ujumbe, si yeye ndo ameabudiwe. Sijui umepata point.
Challenge kidogo lakini tarejea.
Utarejea wapi? Na bado time ni hii hii, hakuna muda wa kurejea. Sikia tena ingine hapo. 2:8 kitabu ni cha Timotheo wa kwanza nadhani. Twende, changamka hapo kwenye kufunika, kwenye nguo, kwenye nini. Sitaki nikuache hivi hivi, nataka nikutekelezee hivyo.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Inasemaje?
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Sikia hiyo andiko, Biblia inasema hakuna mambo ya wanawake, nataka wanaume wasalishe kila mahali. Si unakuja ati mbele ya wanaume unasema Bwana asifiwe. Watu watasikia Bwana asifiwe ama watasikiza sauti? Wewe hapo hivyo lazima mwanaume akuje tena mbele ya watu wote. Twende, rudia andiko.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Twende
huku wakiinua mikono iliyotakata
tena, angalia wanaume wanainua mikono iliyotakata. Twende.
pasipo hasira wala majadiliano.
Wala na wanawake
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
wanawake wa Kikristo wanafaa kuvaa mavazi ya kujistiri, sio mavazi ya kujiachiachia. Twende.
pamoja na adabu nzuri
Kisha wanafaa kuwa na adabu nzuri, si mambo ya kuongeaongea mbele ya wanaume. Twende.
na moyo wa kiasi,
Tena wanafaa kuwa na moyo wa kiasi, sio wa hasira na kujifanya hawaelewi. Twende.
si kwa kusuka nywele,
Wanawake wa Kikristo hawaruhusiwi kusuka nywele kwa mujibu wa Biblia, sio mimi, Biblia. Sio kwa kufanya nini?
wala kwa dhahabu na lulu.
Wala hawaruhusiwi kuvaa dhahabu na lulu. Mpe mic. Sijui kama ushaikutana na Mkristo kama huyo ama waliisha.
Sawa, nitaanza kona kwetu hapa.
Utaanza kuona kwenu 22:5 ya kwaheri sasa.
Sasa nipe muda ni tafadhali.
Asante, mpe huyo basi. Mpe huyo mwingine mic.
Ona nipe.
Huyu nataka aulize swali kabla time haijaisha pia yeye. Habari yako kaka?
Mzuri sana.
Nimekuona ukiwa kaka leo umefurahi sana, nimemsikia mwalimu akisema mambo ya tuktuk akaja.
Yes.
Hiyo imekufurahisha sana mzee, mambo ya trailer, sijui sasa ni trailer ama tuktuk hiyo maana.
Hata si yuko hapo.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Fred.
Fred, karibu sana.
Sasa mimi Mkristo, mimi Katoliki.
Mshiriki wa kanisa gani? Catholic, karibu sana eh.
Yes. Lakini karibu niambie huyu arudie kitu alikuwa amesoma sasa hivi tu.
Wapi hapo? Kwani hiyo ya wanawake?
Yes.
Leo unaongea kama uko na roho. Twende. Mpe saba 8 2.
Arudie.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Timotheo, basi nataka shuka kweli kabisa wanawake.
Vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Asante. Safi. Naam. Wala maliza. Shuka na ndwende maliza.
Mwanamke
Sikiza, hii ndio point. Mwanamke wa Kikristo
na ajifunze katika utulivu,
anafaa ajifunze katika utulivu,
akitii kwa kila namna.
akitii kwa kila namna.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Ya nini? Wapi? Mpe. Hakuna mwanamke anayeruhusiwa kufundisha kanisani wala kutawala mwanaume.
Asante sana.
Naam, swali.
Asante sana. Sasa nauliza tu, unajua wanawake wa Kristo wako hapa wanasikiza kweli?
Wanasikiza, hata sisi tunatumia speaker ndo wasikie.
Sasa mimi nauliza kwa swali kwa sababu sijui.
Ndo umefika sehemu ya kujua.
Yes. Pale kwa msikiti wanawake huwa wanakuja kanisani? Msikitini.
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 Unajua kweli kuna mahali ulikuwa umesema wanawake Waislamu, huwezi pata mwanamke Muislamu amepata miniskirt anakuja kanisani, yaani msikitini.
Ya kweli.
Sasa nauliza, hiyo ni swali ya kwanza, niko na ingine.
Hii ya kwanza ni rahisi, acha nikujibu alafu tuingie ya pili. Ni hapo tu uko umeshikilia mic. Sijui unajua vile wanawake wa Kiislamu wao wanavaa, si ushaiwaona?
Sawa, kabisa.
Ushawaona, si ndio? Hata utamani kuangalia mara mbili.
Huyu ni nani huyu?
Unajua ni mali ya wenyewe. Ndio.
Haya.
Sasa wakiwa hivyo, wakienda msikitini hawachanganyiki na wanaume, wako na sehemu yao kando. Hapo tu kwa msikiti. Msikiti inawekwa sehemu mbili, wanaume wanaswali huku, wanawake huku. Hakuna kuchanganya kama githeri, mahindi, maharagwe, mawe, makaa, kila kitu hapo. Huku kando, wewe mwenyewe unajua tu positive na negative ikishikana hapo hapo mambo itaharibika.
Haiwezi. Kabisa.
Sasa tutaanza kubadilishana namba badala ya kuomba.
Haya. Sawa, nishaelewa hapo.
Tuende ya pili.
Haya, ya pili bado hapo hapo.
Naam.
Mimi ni Mkristo. Vile umeniambia vile wanawake wa Kiislamu huwa wanavaa, wanajulikana tu, ukiona yule utajua yule ni Muislamu.
Wanajulikana kabisa.
Hata kwa macho kuna yule nitapata uso iko wazi, kuna yule nitapata ako tu na macho. Ni kweli. Sasa hao Wakristo, mimi ni Mkristo. Sasa hao watu wawili difference ngani?
Kwa upi?
Kuna mwenye ako na uso iko tu, alafu kuna mwenye kuna macho tu.
Kwa hii inaitwa niqab ya kuvaa juu ya hijab, sawa?
Yes, yes, yes.
Sawa, naelewa kuna mtihani hapo. 24:32 Qur'ani. Hebu tuone kama tunaweza tukapata mapito. 32.
24:32.
Ya, hiyo ni ukamilishaji ya ile mavazi. Twende.
24:32 nasema, na waozeni wajane miongoni mwenu.
Inasemaje? Wewe 24:31.
24:31. Na waambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika,
Twende vipi? Safi. Isipokuwa ile inadhihirika peke yake, vinavyodhihirika, hiyo peke yake anaruhusiwa, kama mkono, kama nini, nayo na mpe.
nao ni uso na vitanga vya mkono.
Hiyo ndo mwisho. Unaona, ya kwanza anaambiwa ainamishe macho. Sasa kuna ule mwanamke ambaye anaona badala ya kuinamisha macho nijisumbua, anafunga tu ile basi inamrahisishia. Huyu mwingine anasema mimi naweza nikainamisha chini nikajistiri, nisiangalie, nisisumbuane. Si nditosha?
Nimetosheka.
Swali lingine.
Nimetosheka. Haya, sawa. Sasa mimi nataka kurejelea ndugu yangu kuna kitu alikuwa ameuliza. Hii mambo ya pastor, kuna inaitwa aje hiyo ni sadaka.
Sadaka.
Sadaka na fungu whatever. Fungu whatever la 10 la 11. Nyinyi Waislamu, Unajua karibu niko convince, karibu nakwambia hii munipe.
Naam. Karibu kabisa. Free. Maliza toa shaka yote.
Yes. Ni kwa nini nyinyi hamuna hiyo? Sijapata vizuri, nataka unielezee kwa sababu unapata sisi wa Kristo
Yes.
hii Sunday ama Saturday.
Lazima.
Leo sijui leo ni 10%, sijui next, sijui sabuni ya pasta.
Tisa wala watu wataka kupigwa tisa.
Lakini unajua ni vizuri tujue kwa sababu unajua ile sababu yangu ya swali langu kuja, kuna watu ni kama huwa wanatupima mpaka tu yes.
Ni fungu hiyo. Nimekuelewa mimi. Kuna vile ambao wenyewe mnapeleka, kwa mfano pesa mkipeleka kanisani unampelekea pasta, si ndio? Chukua mic yako.
Aha.
Unampelekea yeye. Kama alikuwa amefungua kanisa ya mabati, baada ya mwaka inakuwa ya mawe. Kama alikuwa anatembea mguu, anaanza kutembea na Prado.
Yes.
Kama alikuwa kwa hivi kama mimi, anakuwa anza kuwa na kitambi.
Yes.
Lakini katika Uislamu ni makosa kupelekea mtu ambao ako nayo na umnyime ule hana.
Okay.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanafaa kupatiwa sadaka na si kila mtu. Na katika hawa watu ambao wanafaa kupatiwa sadaka wametajwa Qur'ani sura ya 9 aya 60. Hebu tuende hapo uone katika mtiririko wake
9:60
inasemaje?
inasema
Naam,
sadaka upewa watu hawa mafakiri
sadaka upewa watu hawa, mtu ambao ni fakiri, hana kitu yote, maskini kabisa, ni chini ya maskini. Endelea.
na maskini
Na maskini yule ambaye anapata lunch hajui sapa itaendaje, anapata sapa hajui breakfast itaendaje, huyo pia anafaa apewe sadaka. Na nani?
na wanaozitumikia
Na wale wanaotumikia hizo sadaka kuzipeleka kwa wale maskini pia wanapewa kihitaji. Endelea.
na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa waungwana watumwa,
Asante. Na wale watumwa wanaachiliwa, wanaambiwa kuwe free slave, wanapewa sadaka ili wajinunue wakuwe free. Twende.
na katika kuwasaidia wenye deni,
Na mtu akiwa na deni nyingi imemshinda katika Uislamu pia anapewa sadaka aende ajilipie deni. Twende.
na katika kutengeneza mambo
Na kujitengenezea mambo. Endelea.
aliyoamrisha Mwenyezi Mungu,
Yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Safi.
na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa.
Na yule mtu alikuwa safarini akaharibikiwa, hana familia na nini, huyo pia anafaa kupewa sadaka. Tofauti sana na kule kwingine, lazima utoe kwa sababu Mungu anakuona mpaka mfukoni. Somebody say mfukoni. Hallelujah. Mpa mic. Anataka kusilimu.
Sasa
Ama anataka kuuliza swali.
unajua nimekuangalia tu, si ati mimi, kila mtu hapa nakuangalia.
Naam.
Nauliza swali moja. Ndugu yangu, hii Qurani hii kuna vile okay, sasa niweke kidesign ya Greeks. Wewe ni pastor.
Hapana, mimi si pastor. Mimi ni mwanafunzi bado.
Lakini yes, lakini unajua vile umekuwa ukisema, sasa unasema fungua kifungu fulani, na ukisema ile kitu imeandikwa kwa Qurani ndio unasema wewe.
Si kwa sababu nimesoma, nimejifundisha. Hata ukisilimu lazima usome. Uislamu haikubali mtu mjinga. Lazima Uislamu usome, kwa sababu ujue namna utamwabudu Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Haiwezekani, ni aibu kwa Muislamu akae ndani ya Uislamu miaka 20, miaka 30, hajui hata kusoma Qur'ani kwa lugha asili iliyoteremshwa, hawezi kusalimiana kwa lugha ya nabii wake.
Asante.
Hiyo ni aibu.
No. Asante.
Lakini upande mwingine unaona mnasoma tafsiri, hatuna original, so hatuwezi tukawalaumu kwa sababu hamwezi mkaswali na tafsiri.
Okay.
Hii ni tafsiri ya lugha English, Kiswahili, lakini original text hamna. Angalia hiyo Qur'an imeandikwa na upande mbili, kuna original yeah, kwa sababu ukiona hii tafsiri ya uelewe unarudi kwa original.
Iko na pande mbili kweli.
Hiyo original inakupatia meaning ambayo imekusudiwa, lakini hapa mfasiri akikudanganya inabidi udanganyike, uingie box.
Asante sana. Asante sana. Sasa kitu ninajaribu kusema, huyu ndugu yangu amesimama hapa, yule ndugu yangu ameketi pale, naona ni wale ni wa baba zangu naweza sema sasa. Ile kitu nasema wao pia wakisimama vile umesimama, atatafsiri Quran vile unaisema.
Kwa sababu kuanzia wewe mtoto ndo unafundishwa, ufundishiwi utu uzimani kama umezaliwa. Wewe ukizaa mtoto saizi utamfundisha dini, lakini wewe kwa sababu umesilimu itabidi usome katika utu uzima, umeelewa eh? Kama hao wote wamesilimu wakiwa watu wazima. Huyu alikuwa anaitwa Peter, yule alikuwa anaitwa Oscar.
Aliposilimu amejua dini, unaona anasoma Qur'an, huyo anajua Qur'an na Biblia yote, anafurahi. Tena huyo alikuwa Mkatoliki. Sijui kama unajua Otter Boy.
Yes.
Yeye alikuwa among Otter Boys.
Aya, asante sana.
Sasa umeridhika, unasemaje ufuate hiyo njia iliyonyooka?
Nimeridhika. Aya, sawa sawa.
Uko tayari ama bado? Kwa sababu ulikuwa ready to convince. Hata ulikuwa convinced tayari, ilikuwa tu ni kuamua.
Labda nikigeuka hivi utaniona na ni inaitwaje nguo hii?
Kanzu, lakini ni maneno mawili tu ukiwa hapo ujue.
Kanzu. Okay.
You pronounce it ukiwa umesit hapo na mimi nimesimama hapo. Ukisema hayo maneno mawili tunakuona wewe ushakuwa Muislamu ndugu yetu. Lakini hauwezi sema hayo maneno kwa kulazimishwa. Inataka uridhie bila kulazimishwa, bila kuambiwa na mtoto. Unasemaje?
Okay, nimekusikiza. Nimesikia unaitwa Kasim.
Naam.
Jina inajulikana hapa sana.
Asante.
Haya. Sasa nitakutafuta na nitakupata.
Uko sure?
Nitakutafuta.
Sasa sema insha Allah.
Insha Allah.
Na unatamka vizuri wewe, mpe mic. Mpe huyu mwingine tumsikie sasa amekuja kukaa, sijui ana swali ama anataka kusemaje?
Sawa, asante, asante, asante.
Ama anataka kusilimu labda. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Nikumbushe jina ama unieleze kwanza mara ya kwanza.
Naitwa Vincent.
Vincent. Karibu sana Vincent katika mkutano. Ulikuwa na swali ama ulikuwa unataka kujiunga na Uislamu?
Nilikuwa na swali moja tu.
Naam, karibu uliza.
Swali yangu ni kwa nini hii maumbile? Yaani kuna ile siku Yesu alifanya kazi ama Mungu aliumba kwa siku saba, kwa siku sita, na ya saba ikatengwa ya kuabudu. Sasa Waislamu wanaendanga kanisani, Msikitini Friday, na Wakristo tunaendanga Sunday.
Wanaendanga msikitini.
Sana na kujua nani wanafuata siku ile mzuri ama ile inafaa.
Wewe Vincent, wewe ni mzuri sana. Wewe mimi najua ulisoma shule, si ndio? Nikisema tukutane tarehe mosi, maana yake ni tarehe ngapi?
Tarehe
Mosi.
maana yake Tarehe 1.
Ni tarehe ngapi? Si ndio? Kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ukiambiwa Juma mosi ni juma ya ngapi?
Ya pili.
Ya ngapi? Juma mosi. Ya ngapi?
Ya kwanza.
Juma, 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 Alhamisi na nini?
Pili. Tatu. Nne. Tano. Alhamisi. Ijumaa.
Siku ya ngapi? Ijumaa siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba, si ndio umetengwa ukaambiwa ndio waabudu? Sikiza, unaambiwa nini? 62:9 Qur'ani. Mimi nakwambia ni kazi rahisi kama umesoma shule. Kama ingekuwa hujasoma ungenisumbua, lakini kama umesoma you are educated, unaelewa haraka. Si maana umehesabu tu. Na hiyo usifikirie Waswahili waliweka hivyo bure, walikuwa wanaweka na mahesabu yao. Ndio maana kuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kwa sababu mosi ni ya kwanza. Twende vitu.
Enyi mlioamini,
Ya ayyuhalladhina amanu,
ukiadhiniwa kwa ajili ya sala
idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah,
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
mfanye nini? Na muache nini? Mpe. Ndio hiyo sasa ikatajwa siku basi. Swali lingine kama leo.
Sasa Qur'an, ndio imesoma hiyo siku ya Ijumaa.
Yes. Yeah.
Naye Biblia ni kama inatuambia siku Jumapili.
Ukinionyesha hiyo andiko utakuwa umenisaidia sana. Ukinitoa andiko moja tu Sabato ni Jumapili, hata naweza nikakufuata. Hiyo andiko moja tu, kwa sababu hiyo Biblia nimesoma kuanzia mwanzo, kutoka Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati, tukienda mpaka Ufunuo mpaka Malaki, alafu mwanze Mathayo, Yohana, Marko, Luka, hiyo mpaka Ufunuo Yohana, Agano Jipya, yote sijaona hiyo. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kunionyesha, na labda nitakupea zawadi. Uko nayo andiko?
Sina.
Hauna. Hauwezi kuwa nayo. 22:9 kitabu cha Mathayo. Kama una andiko hufai kufuata. Sikiza kwa nini?
22 22 29.
29 changamka. Naam.
22 29 Mathayo inasema 22 29, Yesu akajibu akawaambia, mmepotea
Inasemaje? Yesu anakuambia kwa nini unapotea kaka Eli wewe na wewe kaka Vincent?
kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Kwa sababu wala mpe mawe. Kama ungekuwa unajua andiko ungepotea. Sasa unaona unafuata kitu haina andiko, ndio maana umeenda opposite. Kuna swali lingine ama?
Niko nayo.
Saa hii sisi wa Kristo tunaimbanga kwa kanisa.
Mnaiba? Mnaibia nini? Mnaiba ama mnaimba?
Kuimba.
Oh. Nimesikia mnaimba. Oh, mnaimba.
Na Waislamu sijaisikia wakiimba. Kwani hata tunasikia Daudi aliimbia Mungu.
Daudi aliimbia nani?
Alimwimbia Mungu.
Daudi yeye alikuwa ni kabila gani?
Hatujui.
Si Daudi ni Mwisraeli. Mwisraeli sawa? Daudi ni mtoto wa, yaani ni kizazi cha Isaka. Kwa sababu ametokana na katika kizazi cha Isaka, Isaka akazaa huko Yakobo, Yakobo akawazaa wengine mpaka kina Daudi, Daudi Sulemani, sawa? Sawa, ni Waisraeli. Na Daudi kuimba kwake haihusiani na kuimba kwako, na hakuna mahali wameambiwa waimbe kanisani. Na Daudi akiimba, sikia alikuwa anaimba kwa nini? 82:1 Zaburi, kitabu cha Daudi, yeye mwenyewe ajisemee.
82:1 81
81 4, anza moja, lakini tuende vizuri bana.
Mwambieni Mungu, mwimbieni Mungu Nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda
Mwimbieni Mungu, nini? Sante. Nyimbo za furaha, shangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, safi, kinanda, twende, mwandamo safi.
mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi.
Kwa nini?
Sikukuu yetu, Sikukuu yetu.
Kwa nini?
Kwa maana Kwa maana ni sheria kwa Israeli.
Ati nini? Kwa maana Ni nini?
Sheria kwa Israeli.
Ni nini?
Ni sheria kwa Israeli.
Mpe. Wewe ni Mwisraeli ama wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Sasa sheria ya Israeli inakuhusu na nini? Acha kupotea wewe. Hiyo ni sheria ya Waisraeli, wanakuwa waimbe. Ndio maana imetena kwa wazi, maana ni sheria. Unajua maana ya sheria? Ni sheria kwa nani?
Kwa Israeli.
Kwa Waisraeli. Wewe unasemaje sasa ufuate sheria za Kenya? Acha kufuata sheria za Israeli.
Sasa ni kumaanisha kuimba, kumwimbia Mungu ni dhambi?
Kama hujaamrishwa. Bali hata Mungu mwenyewe amekataza ndani ya kitabu. Soma kitabu ni cha Amosi, Amosi 9:8 ama 8:9. 8:7, 8:3. Twende za Amosi.
Amosi.
Sikia, ilikatazwa pia baada ya Zaburi, baada ya Daudi.
Amosi 8:3 nasema tena nyimbo za hekaluni
3, changamsha mkono brother. Inasemaje? Tena nyimbo zile ambazo zinaimbwa huko hekaluni
zitakuwa vilio siku ile,
itakuwa ni kilio siku ya mwisho, Mungu anasema hivyo.
asema Bwana Mungu.
Mpe, uko tayari kulia siku ya mwisho wewe?
Hapana.
Unataka kufurahi?
Ndio.
Hautaki kulia? 3:85. Quran ke zaban arabi hai.
3
Amesema hataki kulia, wacha tumwepushe hasara.
3:80 na ngapi?
5.
Nasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Isiyokuwa ukifuata dini yote isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
haitakubaliwa kabisa. Twende
na ya akhira,
naye akhira. Akhira ni siku ya mwisho, siku ya Kiyama, atakuwa
katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mpe. Sasa wewe chagua hasara ama faida.
Faida.
Faida ukuwe nani?
Muislamu.
Sema, fuata nyuma yangu, sema bismi kwa hiari yako, lakini lazima ufaidike ukikuwa Muislamu, kwa sababu unafuata Yesu kimatendo na kimaneno. Lazima uabudu vile alikuwa anaabudu mpaka na sujudu, wewe unatawadha, unaosha mkono kama hivyo, unafuata vitendo. Si unasema unampenda Yesu alafu vitendo uko huko, wewe uko huko. Unaelewa? Sasa unasemaje? Usilimu na neno mawili na unaamua mwenyewe, hakuna mtu anakulazimisha. Na ukisilimu wewe mwenyewe ndio utakuwa umepata faida, kwa sababu faida ya kusilimu kwako hairudi kwangu. Wewe utabaki na Uislamu, mimi nitaenda zangu, lakini maisha yako itabadilika lazima, kwa sababu utakuwa umefuata njia tofauti na ile njia ulikuwa juu yao. Nasemaje?
Wacha nikae kwa kuwa Mkristo tu.
Kae. Ukae ama ulale ama uamke, sikiza 15 18. Usikae, na ukikaa mwisho unaenda kulala. Si ukikaa unaenda kulala jioni.
Ndio.
Na unalala ukiwa nani?
Mkristo.
Twende 15 18.
Wacha tumpatie maasalama akipatia wengine.
15:18.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo, waliolala katika Kristo wamepotea.
Inasemaje? Naam. Wao walio kama Vincent kaenda kulala akiwa Mkristo, Mpe. Unajua tusome Qur'ani, hiyo ni Biblia. Kwa hivyo ni kuache au utafanya maamuzi sasa? Sababu wewe ndio umefika, umesema tufike mpaka hapa, tumefika sasa mwisho wa dari sasa hapo. Ndio mwisho wa sakafu. Utabaki kupotea. Ampe ama utasilimu.
Lakini sio sahihi.
Haya, mpe huyu mwingine. Haina shida. Wewe tu bora uko umeshaelewa. Sisi kazi yetu ni kufikisha. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Niambie jina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel. Samuel.
Samuel. Samuel, weka mic vizuri. Samuel, umekaa kwa kiti tena, umekaa comfortable vizuri sana. Sijui uko na kaa tu, haina neno. Uko na swali au unataka kusilimu? Umfuate Yesu.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Niko na swali. Mungu ni nani? Mungu ni nani?
Mungu ni nani? Da, hizi ni katika swali ambazo kwamba nimekuja kuzipata hizi zile ambazo si za kawaida. 2285. Mungu ni nani? Da. Allahu Akbar. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Twende sikiza sasa sifa za huyo Mungu.
Inasema Mwenyezi Mungu
Nini? Yule ambaye unamuulizia Mwenyezi Mungu, Kwanza ni yeye peke yake, hakuna mola isipokuwa yeye.
hakuna mola ila yeye.
Twende.
Ndiye mwenye uhai wa maisha,
Huyo Mungu ni mwenye uhai wa maisha,
msimamia kila jambo,
yeye ndo anasimamia kila jambo.
Kusinzia kumshiki
Mungu ambaye tunamwabudu si Waislamu, kusinzia kumshiki
wala kulala Ni vyake peke yake vyote,
wala halali. Twende. Ni vyake peke yake Mwenyezi Mungu vyote na wapi, Twende.
vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Nani huyo?
Ni nani huyo anaye
Na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mwenyezi Mungu bila idhini yake?
Mwenyezi Mungu, nani anaweza kuombea mimi mtu mwingine mbele yangu bila idhini yangu? Huyo Mwenyezi Mungu sifa yake ni ipi sasa? 112:1 mpaka 4. Changamka kidogo.
112 inasema, sema Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja
Sema nini? Peke yake. Endelea.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Mwenyezi Mungu tu Kwa vipi?
Kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Na nini? Na nini? Huyo Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
hata mmoja. Mpe mic. Imetosha ama niongeze?
Kuna maswali mengine tena.
Uliza swali lingine. Shika mic vizuri, sauti yako isikike. Shika niliposhika hivi mic. Uliza.
Nasema hivi, kuna watu wengine wameenda kanisa lakini wamevuta bangi,
Wanakunywa pombe,
wanakunywa pombe,
Wanaiba,
wameroga watu.
Wameroga watu.
Hiyo ni swali yangu.
Sisi wanaambia kuna watu wanaenda kanisani wanakunywa pombe, wakubangi, wanaroga watu. Sasa swali ni
Nataka kujua
kama
yaani hiyo nini?
kwa upande wa Uislamu au upande wa Kristo?
Upande wa Waislamu na Wakristo.
Kwa sababu hizo vitu zinatokea upande wote, upande wa Uislamu na Wakristo. Upande wa Uislamu iko wazi kabisa, hata haina shida yoyote. Sikiza 40 40. Upande wa Uislamu wao ukifanya makosa ni wewe personal, si wa Uislamu. Hauwezi sema tu amefanya hivi, hii ni Uislamu. No, hiyo ni ya mtu na atalipwa yeye kivyake. Twende katika Uislamu,
Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake.
yeye kama hajatubu ama hajafanya matendo mzuri analipwa hiyo ubaya wake. Twende.
Na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye
Na anayefanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, sharti ya kulipwa hiyo wema, sharti ya kulipwa wema naye ni
Muislamu,
Ni Muislamu basi
Basi hao wataingia peponi, Waruzukiwe humo bila hesabu.
wafanyeje? Mpe. Amekupatia matactics kidogo, amekukocha, amekwambia nini? Umeelewa?
Elewa sana.
Haya, umeelewa jibu. Kuna swali lingine ama tumalizie?
Kuna swali lingine. Mungu anaitwaje?
17:110 Qur'ani. Leo uko na maswali mzuri, ungekuja mapema. Mbona umechelewa hivyo?
17 110.
110 twende. Inasemaje?
17:110 nasema sema,
Sema ewe Nabii Muhammad, uambie watu
muombeni Mwenyezi Mungu
mnafaa kumwomba Mwenyezi Mungu nyinyi wanadamu wote
kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman
au Ar-Rahman. Mpe mic. Allah, jina safi sana hiyo. Umeona haina mfano. Hal ta'lamu lahu samia, jina haina mfano yote. Swali lingine
Ni hivyo tu.
ndio hivyo tu. Unasemaje wewe Muislamu sasa?
Asilimu.
Ushamaliza maswali, uende tu msikitini uabudu kama Musa, kama Ibrahimu, kama Yesu, uvae kanzu. Siku ya kiyama tukunywe peponi na Yesu insha Allah. Unasemaje? Maneno mawili tu. Kubali Mungu ni mmoja, mitume wote mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu hakuzaa kuzaliwa, yuko peke yake.
Hayo tuangalie baadaye.
Baadaye 9:61 Luka. Twende baadaye. Wewe ushajua ukweli. Sasa imebaki tu kufuata. Sikiza sasa nikwambie Yesu anasemaje. Nione wacha tuone kama Yesu atanipatia ile ruhusa nimpe.
9 9:20 na ngapi?
61. Time imeisha.
9:61 nasema mtu mwingine pia akamwambia,
Inasemaje? Mtu mwingine pia alimwambia Yesu, Yesu, mimi nimependa mafundisho yako, nitakufuata, lakini
Bwana nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
wacha kidogo niende nifikirie ama nikawage watu nyumbani, nitakuja kesho. Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima
Nini? Mtu aliyetia mkono wake kulima, yani alijua ukweli, akaonekana na kila kitu,
kisha akaangalia nyuma
kisha akasema wacha nitarudi.
hafai kwa ufalme wa Mungu.
Mpe. Unasemaje? Unataka kufaa ama hutaki kufaa? Unataka kuwa expired? Ukiangalia nyuma unaambiwa ufai katika ufalme wa nani? Sasa ni ukubali useme sawa ndio ufae katika uzima. Unasemaje?
Sema hivi, kuja mara moja,
Kesho utapata nafasi inshallah.
kuja mara moja ni poa ama?
Je, kesho pia tutakuwa sawa? Tunamalizia saa hizi imeadhiniwa, tunaenda msikitini. Kesho tunafungua saa 10 hivi, uko na nafasi ukuje uulize maswali yako, andika. Kama uko na Biblia ndio ufanye research, ulete ile maswali ngumu ngumu, ukuje tu.
Anataka kusilimu.
Mpe mic. Unasemaje kaka? Mbona umechelewesha hivyo? Unasema nataka kusema?
Nimekusumbua kidogo pale before. Kulingana na issue zingine by I'm slimming. Yeah.
Unataka kusema?
Yeah.
Okay, sawa basi fuatilia nyuma yangu kabla tujamalizia basi.
Tumalize basi.
Sema bismi. Inua hivi kidole. Sema, kuonyesha Mungu ni mmoja.
Mungu moja.
Sema bismi la lahi
Bismi Lahi Lahi Akbar Rahim.
Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad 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 Rasulullahi
Ashhadu an ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rahman Muhammad Rasulullah
Lahi.
La.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu.
Nakiri kwa moyo Kwa kutamka kwa mwili wangu.
Na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu yoyote.
Natamka kwa ulimi wangu Hamna mtu analazimisha, niko mwenyewe.
Bila kulazimishwa na
Bila kulazimishwa
Angalia.
Na mtu yoyote.
Angalia, kuja utumie hii yake.
Nieleze.
Moja tu msilimishie pale na hiyo yake.
Bila kulazimishwa.
Betri hiyo naweka. Malizia.
Bila kulazimishwa na mtu yoyote.
Bila kulazimishwa na mtu yoyote.
Ya kwamba hapana Mola apasaye Kuabudiwa kwa ukweli
Kwamba hapana Mola Sawa. Kuabudiwa kwa kweli
isipokuwa Mungu mmoja tu,
kwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
Kile kwamba Muhammad wa Mwenyezi Mungu na Yesu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Naam, tuendelee msikitini. Sasa kuna jina limebaki jina. Unasemaje jina nzuri ya Kiislamu? Ulikuwa unaitwa nani Muislamu? Wewe jina yako yenyewe ulikuwa unaitwa nani?
Kuna Omari, kuna Abdallah, kuna Yusufu, kuna Ibrahimu.
Mimi majina yangu ama mimi kuitwa Edwin.
Okay, sawa. Edwin, tunaenda na msikitini. Tumalizie basi, tuendeni, sala imefika. Tukubadilishia, tuite jina ya Kiislamu moja ambayo ile zingine zitabaki haina neno. Jina ni ya kujuana tu, si lazima ibadilishwe kwa document. Sawa?